Mama anasema si yao, hakuna umbwa kwa jirani, na inapita ikienda sasa, ikitokea mlango inatoka huku, sijui ni bedroom, sijui huku nyuma, na hiyo mlango ingine ujue imefunga, inaishi tu ndani. Hata mjaijua kwamba kuna spirits za watu waliokufa pia urudi na kukaa katika nyumba, hamjaijua. Ndio naona wakati mwingine unaweza kuwa na mtoto kwa nyumba, huyo mtoto anasema nimeona mtu, nimeona mtu aliyekufa, ama wewe mwenyewe unamuona hicho kivuli. Ama unaweza kuwa kwa nyumba uone tu kivuli inapita, unaiona tu, unaona kivuli, unashtuka. Ama hiyo spirit inakuja inawapa usingizi kwa nyumba yote, mnalala tu. Ya, mnaweza kuwa kwa nyumba tu mmechoka, mkisikia mwili umechoka, inavunja vunja, mnajifanya mnalala tu. Even in a church kuna spirit kama hizo pia huwa zinakuja zinafanya watu wanaboeka tu kwa church, wanalala tu, wanachoka tu. Hata ukiambia mtu simama uombe, amechoka. So kuna ile, na wakati inafikanga hizo spirit zinataka wa Kristo, zinataka wadada kanisani. Unasikia tu umechoka, unasikia huwezi omba. Then spirit kama hizo pia zinakujianga kwa watawala wa madhabahu. Watawala wa madhabahu ni programa, praise and worship na ushers. Hawa watu watatu wakiwa na spirit, mmoja akiwa na spirit ama mbili zilizo same, hiyo kanisa maombi inakosa, hiyo spirit inafunga watu, na unakuta mmelemewa sana hata kufanya huduma katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tumeingia kwa ile nyumba, spirit ya umbwa imetoka. Umbwa si kuona kivuli, umbwa yenye ukikemea na kuuma, na imetoka tu hivyo tukiomba. Sasa nauliza Mungu, hii spirit na yule baba aliyekuwa amekufa ndivyo ilikuwa imejificha kwa hii nyumba? Ndio hiyo. Saa hizi ndio Mungu ananipa ufunuo about it. Hawajaiona. Ndio mjue nabii amegawanyikana kwa vipawa. Ndio Mungu ananifunulia hiyo spirit ilikuwa nini. Yeah, hiyo pepo ilikuwa nini? Ni mtu aliyekuwa amekufa kama amejikunja. Na Roho Mungu ananiambia pia nimwambie wakati hiyo spirit imeenda, imepita hivyo, imeenda kabisa. Kwa hivyo hii itarudi kuishi na kukaa katika nyumba. Na ni vizuri nikampigia nimweleze. Hello? Nasema hapa nimeketi nasikia Roho Mungu akisema kuhusu ile spirit ya umbwa yenye imepita. Unaona hiyo umbwa yenye imepita ikitokea huku nyuma ikapita kwa sitting room. Ya Mungu anasema hiyo ni spirit ambayo ilikuwa imejificha kwa hiyo nyumba lakini imeondoka.
Asante.
So uamini Mungu hivyo na tuombe Mungu atupe kibali. Amen.
Amen.
Ya, imepita kabisa. Yaani nimeanza kuomba kwa anga. Na wakati ambapo imepita hivyo na huyo msichana sasa amekuja tukaanza kuongea. Mnaishi na vitu kwa nyumba zenye hamjui. Na Kuna wakati Mungu anaweza zifanya mkaziona kwa macho. Hata naweza kuombea ukitoka hapo ende kwa nyumba, na kama hata nabii hajafika, Mungu afungue macho yako mpaka uone kitu yenye inawasumbua. So njia nzuri ambayo napendezwa nayo sana inaitwa utakaso. Ni jambo la maana sana. Nasikia Roho wa Mungu akininenea, na sipendi sana. Mungu akamilishe huduma yake. Dada Mwisraeli, hebu kuja, mwenye nimepigia simu, kuja tu hapa nikuongeleshe. Nasikia kama sitakuombea leo Mungu sioni vizuri sana. Unajua napenda tuwe na sifa kuliko, si ndio?
Afanya hivi, vile ambavyo Mungu anaonyesha tutakuwa video hii, tutaona mengi vile
Ni vizuri kuomba. Kama unaona ile dada aliingia hapa mwenye macho inasumbua, Mungu hufanya mambo makubwa. Tuna mwingine ambaye niliombea hapa pia hakuwa anaona. Mpaka itabidi niende kwa hiyo nyumba, anatoka Mdete, hakuwa anaona. Na nimeenda huko nikakuta anapoma nyumba, na akaenda bedroom na akaniletea shilingi 200 na akaniambia na kutolea sadaka. Anapoma nyumba, anafagia nyumba, anapika, anaosha na anaona. Yaani kuna vitu Mungu anafanya, anafanya vitu kuliko mtu aliye na macho. Macho yako unajua ilitoboka, lakini Mungu anampa hiyo neema kubwa. Mpaka akaja akanionyesha, akaniambia kuja mhubiri, na akanipeleka mahali alikuwa anachimba udongo ya kupoma. Mwenyewe anaenda maji anachimba, anarudi anaenda maji, anakanyaga, anamega, anakuja anapoma nyumba tena ndani, na hakuna kasoro hata moja. Ako hapa Mdete. Nimekumbuka kwenda kumuona, nitaenda kumuona, nitaenda kumsalimia. Nimekumbuka nitaenda kumsalimia hata kama ni leo. Biblia inasema magonjwa haya si ya mauti, bali ni vitu tunavyoishi navyo, especially wasichana wangali wadogo, wale ambao labda umezaa mtoto mmoja ama huna mtoto ama unatarajia kuzaa. Unajua unaweza bahatika ukazaa mtoto, ukute mtoto huyo ameleta kikwazo kwako, hauna amani. Uliomba upate mtoto, ukapata mtoto kikwazo. Mtoto mwingine anaweza kuwa mlemavu tu na akakutesa, huwezi enda mahali, huwezi fanya chochote, na ni mmoja tu. Huwezi, ni ukuta amekaa hivyo karibu 20 years. Alafu bahati mbaya anaaga sasa. Yaani umeteseka, akaaga, hakuna faida. Ni hasara. Kwa hivyo nafahamu jua kwamba pia mnachokitafuta kinaweza kuwa kizuri ama kikue cha kukuletea shida, ukosa amani katika maisha. Wakati mwingine unaomba Mungu nibariki, unipe ndoa. Ni vizuri mwanamke kuoa na kuoleka, mwanaume kuoa na msichana kuoleka. Lakini unaweza pata ndoa ingine umeoleka, ulitamani, but ile boma ulilooleka ama mahali ambapo umetoka ukaoleka, yule mke ulioa ama yule bwana aliyekuoa, ukute ni machozi miaka zako zilizobaki zote. Ukute huna amani mpaka unatamani kwenda kukaa kwenu nyumbani. Na ukisema unatamani kurudi nyumbani, unakuta tena huko ni kilio, vikwazo vimejaa. Sasa unakuwa kama mpira duniani. Kwa ndoa unagongwa, kurudi nyumbani unagongwa, ndugu zako wamesimama, Unatusiwa, unafungiwa mlango, ukirudi kwa ndoa, watu wanatesa watoto wa watu kwa sababu hawana pesa. Lakini ukiwa na pesa, hata wenyewe wanakuita, mtoto wetu ulipotelea wapi? Mbona ukuji nyumbani? Mnateseka kwa sababu ya kutokuwa tajiri. Hata mtu awe mgonjwa na ni tajiri, watu wanamlilia sana kuliko aliye mzima na yeye si tajiri. Kwa hivyo utajiri ndio unaweza fanya dada uonekane dada, ndugu uonekane ndugu. Nawaambia kwa ukweli, watu watakuheshimu tu kama Mungu amekuheshimu. Unajua Mungu anaweza kuheshimu hata kama yeye si pastor, na akakupa utajiri wa ajabu mpaka ukute watu wanakuheshimu kwa sababu wewe ni tajiri. Watu wanaheshimu watu kwa sababu ni matajiri, lakini ukiwa maskini hakuna mtu anakuheshimu. Kuna watu hata wanaweza kuchukia. Unajua matajiri hawarogwangi. Mtu tajiri harogwi, yeye hupewa sumu. Mshaigundua kweli? Mtu tajiri agonjekangi, si anangukangi unasikia amekufa. Lakini maskini atagonjeka mpaka wabadilishe mwaka mzima, sababu ni uchawi, waliroga. So ukiwa maskini ujue ni rahisi kurogwa, na ukiwa na tajiri ujue ni rahisi kuwekwa sumu. Jehova atukuzwe. So nataka kujiuliza, wewe ni maskini ama ni tajiri? Ukajua kifo chako sasa, adui wake atakujaje? Kama wewe ni maskini ujue utarogwa, lakini ukiwa tajiri ujue utawekewa sumu ya haraka ama dawa ya haraka. Kandi mbabola zaka kirigari. Nawaambia tu kweli. Jehova atukuzwe. Wewe ikiwa huna senti, mtu hata kuku ya jirani haikujangi kwa boma yako. Ushaigundua hivyo? Kuku inajuanga kwenu hakuna. Haiwezi kuja. Ushaikuwa maskini ukasikia umbwa zinabwekea kwako usiku. Isipokubweka zinakuja kulia kama watu. Woi! Badala ya kuja kubweka zinakuja kulilia kwako. Zinaacha kulilia kwa matajiri. Kwa matajiri zinabweka juu ya mifupa. Lakini kwako zinalia. Woi! Sikia. Unasikia sasa? Anasema kwake hapo ni Gisambai, hapo kwa barabara. Na miti iko hapo. Lakini tajiri akuka amefuga umbwa. Na zinatoka huko zikuja kulilia kwake. Nitakuja kuona hapo mama. Nitakuja kujua kwako. Unasikia vile anasema? Zinatoka huko zikuja kulilia, kulia. Kulia ni kwako, kubweka ni kwa tajiri. Jehova tukuzwe. Zinaonyesha vichwa juzi. Na ni ukweli. Jehova tukuzwe. Sababu leo hii nataka ukuwe tajiri, sasa zitakuja. Jehova tukuzwe. Ya watoto na tumbo lilozaa wabadilishwe. Jehova tukuzwe. Kwa hivyo hebu tuelewe kweli. Mtu anayelia hananga rafiki. Marafiki wengi watakuwa wa vitina kwa mtu aliye maskini. Na tajiri ananga nafasi ya vitina. Na si rahisi sasa ukute unatembea na tajiri. Kwa sababu gani? Wenye utatembea nao sana wengi ni wa vitina. Nawaambia mtu aliye tajiri, nikuuliza mtoto wako ana gari, yeye anafanya kazi kubwa, saa ngapi utampata ameketi hapo anadondoa mboga? Mboga wanaodondoa utakuta wameketi pale ni kudondoa na vitina. Na mtoto wa tajiri ni kuingia kwa gari na kusema enda mchukue nyama kwa fridge, ametoka ameenda kwa kilabu, ameketi mguu kwa ingine anakunywa yake.
Akipanga kazi, akipanga jameni, kesho naenda Dubai. Kesho naenda, akipiga hesabu za kazi yake. Na kwa sababu ya umaskini imefanya watu waingie kwa vitina, wanakaa na watu wa vitina, wanaishi kwa vitina, then roho anatoroka. Na ndio unakuta sasa mahali pa roho kutulia hakuna. Anaona beta atulie kwa wale wenye hawajali, yani afadhali waishi pale. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba tunaishi na vikwazo katika maisha yetu, katika nyumba zetu. Kama umbwa inaweza toka ndani mwa hii nyumba, umbwa, yani si spirit, si yenye unasema nimeona kitu, umbwa yenye inatembea, hata mwenyewe ameiona, hata watu wote wakaiona. Je, ilikuwa inatoka wapi? Iliingilia wapi? Na ilikuwa inatoka wapi? Spirit ambazo zimefanya mtoto akajikunja miguu, ameisha akiwa hivyo. Spirit iliyoua baba yao iko pale. Spirit ambayo imeattack msichana anakuwa kama wazimu. So hilo pepo mnaishi nalo, lakini Mungu analifanya kuonekana kwa sababu wakati umekiri Kristo lazima unajua wewe ukemeaye pepo unakuwa unaona pepo. Usipoona pepo hutakemea pepo. Ukiona watumishi wa Bwana wanafanya deliverance, wanakuondolea mashetani, wanaona shetani, wanaongea na shetani. Sasa wewe unadhani huyo mtu anacheza. Mtu mzima agagai chini, mtu mzima apige nduru. Hata wengine unakuta kama wadada hawakujua, kumbe wanaishi na mashetani ndani. Wakiingia kwa kanisa, anapoanguka anajisahau. Hilo pepo linamvingirisha mpaka unakuta ako uchi. Why? Hakujua. Hajuangi anaishi na shetani ndani mwake. Shetani akikaa ndani mwako anachukuanga siri zako zote. Unajua vitu mingi mnapanganga na shetani kwa meza usiku. Wewe unaona, huyu ni baba yangu, ama huyu ni bwana yangu, ni dada yangu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni yeye. Alafu mnaketi mnasema, naomba Mungu mwaka ujao ama mwezi huu nilikuwa nataka kupata promotion. Nilikuwa nataka kupata promotion. Lazima mtu mmoja akuwe attentive kwa kile unasema. Na ujue kwamba unapanga pia na roho za mashetani. So unakuta wakati unatoka unaenda kazini, unafutwa kazi. Unaanza kusema kumbe mlipanga ndani mwenu mmoja ana ile spirit inayokuja kuteka mji wenu nyara. Lazima kwa familia mkiwa watu watano, mmoja ni agent, roho ya agent ya Lucifer inakaa ndani mwake. Na yeye ndiye anachukua information anapelekea mashetani. Na ndio unakuta wakati mwingi unapopanga kitu, tuseme ukweli, ni nani ambaye ashaipanga kitu na akapanga na familia yao kikafanyika? Vitu vingi vilivyofanyika ulipanga kisiri, ukawa peke yako, vikafanyika. Lakini chochote ulichopanga na mtu mwingine kitachukua muda. Kitachukua muda ama kitasambaratika. Sababu huyu mwenye unapanga naye unamjua. Mara nyingi wa dada anapotaka amepata mtu wa kumuoa, dada anaenda anaambia rafiki wake, unaona huyo kijana ndio anataka kunioa, ulioleka. Siri sambaratika kwa sababu ya spirits. Wewe unabeba mambo unaambia mwingine, inaharibu hivyo. Yeah. Unaweza kuwa Mungu amekujalia una ujauzito na muda mwingi umekuwa ukiomba ujauzito. Ukaenda ukaambia rafiki yako, unajua nina ujauzito. Bahati nzuri usi unaambia mtu ambaye ni agent wako. Shetani hakujui, anakujua kupitia mwenzako. Na ndio unaona Biblia inaandika vizuri ikisema Yesu alilia. Yesu alitembea juu ya maji. Yesu aliwalisha watu 5,000. Yesu aliombea mikate zika multiply. Yesu alimfufua Lazaro. Shetani hajui, shetani anasema tu Yesu alifufua Lazaro. Lakini Roho Mtakatifu anatuambia sasa shetani bado anaangalia Lazaro na huku watu wanafufua familia na jamii ya kina Lazaro, ambaye yeyote aliye Mkristo na ni mgonjwa apate kufufuliwa. Jina la Yesu liinuliwe. Kwa hivyo ningependa kueleza kwamba ujue mipango zote upangazo, panga na Yesu. Usipopanga na Yesu, unajua tunaweza kuwa unapenda mume wako ama mke wako, lakini kuna watu ambao akiambia mume wake kitu hakifaulu. Mke wake, mume wake akiambia mke wake akiendi through. Why? Na mnapendana. Mniulize, ujiulize kwa nini?
Mnaweza kuwa mnaishi hata wawili kwa nyumba. Ukiambia mume wako, mume wangu, nataka ufanye kitu fulani, haki hutaiona. Nataka ufungue biashara, utaiona. Unajua kweli kwa ukweli, mwanamume na mwanamke wamependana, wana upendo. Lakini nataka kuibia siri, wanakuanga maadui. Mtoto ndiye anakuanga anawaunganisha. Nasema hivi, mna upendo, mmependana, si shida, lakini ukumbuke uweke ndani mwako, kuna ndani mwake kuna adui. Ni rahisi sana. Kitu chenye mwanaume anaweza fanyia mke wake ama mke wake anaweza fanyia mume wake, hawezi fanyia mtoto wake. Lakini ana nguvu za kufanyia mume ama mke. Ni rahisi mwanaume kuambia toka hapa rudi kwenu, lakini ni vigumu kuambia mtoto toka hapo uende wapi. Haleluya. Sijui kama mnanipata. Ni rahisi mwanaume kuambia mwanamke toka kwa hii boma enda kwenu, lakini na mtoto atamwambiaje? Atamchapa tu amwambie usirudie. Jehova tukuzwe. Kwa hivyo nani ambaye anashikilia ndoa, familia, ambaye ni mtoto? Ni rahisi sana mwanaume kuongea na watoto zaidi ya mara 10 kwa siku, lakini mwanaume kuongea na bibi ni sekunde mo. Why? Ni rahisi mwanaume kuambia mtoto, hey baby I love you, kuliko mama. Anamuita mama Grace. Gungola ya gande nyada. Jehova tukuzwe. Kwa nini? Mnaishi kwa neema. Si ati mnapendana. Hakunanga upenda hapo, ni neema. Ni neema ya Yesu tu imewashikilia, lakini mnaweza vurugana na mkatengana mara moja. Na hapo ndio sasa inaitwa kutu ya ndoa. Shetani anaangalianga mahali pale ndiye apate nafasi. Unajua tetanus ziko hata kwa hii mlango mnaguza ina tetanus nyingi. Hizi milango mnaguza hizi atifungua, umeguza hata tetanus. Unaguza hata tetanus. Lakini kama hujakatwa mahali, haiwezi ingia. But ukikatwa inaingia mpaka unafunga, unaenda unatibiwa na gharama nyingi sana. Kwa hivyo nataka kuambia hivi, ukiishi katika dunia hii, maisha yako yenye unakemea ndio yale unakalia. Ni vile haijapata nafasi ya kuingia. Unakemea magonjwa but umekalia magonjwa. Unakemea mauti but umekalia mauti. Ni vile ni kama nimewaambia unaguza tetanus lakini haiwezi kudhuru maana haijapata nafasi. So neno la Mungu ambalo amenipa, nimekuja kuambia kwamba ninawafunika hayo mabaya yasionekane. Jehova tukuzwe. Hayo mabaya yasiwepo. Maisha yako usiyafanyie mzaha na unamsikiliza mwenzako. Alafu upande wa ndoa nyingi kuvunjika ni competition. Kuna msichana ambao ninaona hapo wasichana wengi naweza wazungumzia. Kuna msichana husema hivi, huyo kijana, huyo mvulana lazima nizae naye. Lazima. Alafu anaenda anaambia marafiki wake, nani naona ananipenda lakini naona ni kama ananidanganya. Hao marafiki wake wanamwambia mtu kama ile kumshika upate mimba yake. Mtoto watu utahangaika, utateseka mtoto watu. Mnanipata kweli? Usibebeshwe mzigo wa mtu. Maisha mazuri ni haya ya kwamba wacha mwenyewe akwambie nataka mtoto.
Kuna mwingine anakupenda lakini hataki mtoto. Na ikiwa atakupa, hata mwenyewe atakupa mimba, atairuka ile mimba. Why? Chunguza kwanza mkiwa in any relationship. Chunguza kwanza msichana wako ama kijana mvulana wako. Ulize yule mvulana mtaishi aje. Ukiona akisisitiza anataka mtoto, angalia mbele. Mtoto mimi ni bebe ama atabeba. Furaha mtoto ama mtoto mzuri yule ambaye ni yule wamekubaliana wawili. Kuna mimba zingine zinaitwa za laana ambazo nimesema zinakuwa mimba za kikwazo kwa mwanadamu. Ukiona una mimba kama msichana na hiyo mimba hata we mwenyewe huitaki, kijana haitaki ama mvulana haitaki, na mukatoka wawili mwende kutoa ile mimba, ujue mmekataa ile mtoto. Wewe mama na baba hamtaki huyo mtoto. Msiangalie chini, mniangalie nafundisha. Jehova atukuzwe. Mniangalie jameni, nafundisha. Unajua mko wengi sana. Sema amen. Kwa hivyo naona, unajua Biblia ni nini? Ni mafundisho ama? So mjue hamtaki, nyinyi wawili mmekutanisha mioyo, hamtaki huyu mtoto. Bahati nzuri ama mbaya, Jehova atukuzwe, mtoto mwenyewe akatae kutoka. Mama anageuka anasema, nimejaribu kutoa hiki kitu hakito. Alafu wakati unapozaa ujue ulimkataa. Huyu mtoto atakuhangaisha sana. Ndio naona anaweza zaliwa kama si mtoto kawaida, alafu kinakuwa kikwazo kwako. Ama azaliwe mtoto kawaida, usomeshe, akifika mahali ambapo kama anaenda form 1, anataka tu form 4 kufanya mtihani, amekufa. Ama akimaliza mtihani amekufa. Utendeka. Yani lazima kitu kitatendeka chenye kitakushangaza sana. Alafu baadaye unalia unasema mtoto wangu niliyempenda. Umesahau mahali msingi ulioanzisha mtoto. So ukiwa kwa ile hali, hapo ndio unafaa kuvunjia mtoto wako madhabahu mapema, kujitakaza, kwa maana umemkataa. Anaitwa mtoto aliyekataliwa. Alikataliwa na wazazi wawili waliounganisha imani pamoja, wakajaribu kumuua, lakini hakukufa. Haya, ukija upande wako mwenyewe, haujachukua nafasi ya kujitakaza kwa ajili ya tumbo lako, kwa sababu ya mtoto. Jinsi ambavyo ilivyo mtoto ikitendeka, wa pili, huyu wa kwanza atamdai, wa tatu, huyu wa kwanza atamdai. Kama nilitendewa hivi na nyinyi mtakuwa, maana huyu ndio mzaliwa wako wa kwanza. So vitu vinatendeka mbele, mlianza wenyewe, alafu mmejificha mbele za Bwana, hamtaki kuonekana mlianzisha. Moto unaowaka juu yako unaonekania kule bana, mlifanya mambo mkayaficha na mkadhani hakuna naye. Kama Mungu alimuona, aliona Moses aliyekuwa ameficha mwenye aliua, Na akamwambia sasa unataka kunitumikia, tubu kwanza. Kuna watu madhabahu inawashinda ya Mungu kwa sababu hawajatubu, wamejipaka mafuta lakini madhabahu inawadai. Musa alikuwa anachunga mifugo za baba Yethro, baba mkwe. Na kuna vita ambavyo vilikuwepo, mnaelewa. Alipoua alificha chini ya mchanga, maana hakuna mtu anayemuona. Lakini kumbe Mungu alimdai. Wakati mwingine unapata kwa sababu haukutakasa tumbo lako. Wakati ulitenda tendo kama ile, hukutakasa tumbo lako. Na kwa sababu hukulitakasa, akiendangi kinadai ya pili. Kwa nini mi walinikataa? Then unasimama katika altar. Ndio sababu Roho wa Mungu hawezi kuja. Kwa sababu si tumetenda dhambi. Hata ukiangalia dhambi za jana hizo Mungu angaliangi, anaangalianga msingi wa dhambi. Msingi wa dhambi. Hata dhambi zina msingi wake. Hizi zingine ni za kujenga tu juu, lakini hizi zingine ni za kupaka chokaa. Lakini kuna msingi wa dhambi. Mpaka usipobomolewa ule msingi wa dhambi. Vile unajua kuna vitu vingi Moses alifanya. Moses, lakini Mungu akamwambia lazima ubomoe msingi wa dhambi. Usipobomoa msingi wa dhambi, hii yenye unapaka juu haitaenda mbali. That's unakuta maisha ya watu hayaendi mbali kwa sababu misingi wenyewe walianza. Walianza wenyewe. Unalia unasema mtoto wako anakusumbua. Kumbuka kwanza ukiwa na mimba yake. Mimba zinakataliwanga. Hata wakati ambapo Joseph alisikia Mary ana mimba, Mary mwenyewe alimwambia ni kama nina mimba, akamwambia kama, lakini ya Joseph kweli ilikuwa haki. Si ilikuwa haki jameni? Ya Joseph ilikuwa kweli. Joseph akamwambia mtoto wao, ai, ai, hata sijai kusongea. Na wewe unasema ni ya roho. Aje? Si unaona vile unanidanganya tu wazi. Akamwambia sasa kama ni hivyo mimi nitatoka usiku. Na Mungu akaleta giza. Na malaika akamwongelesha kwa giza, maana ni ukweli. Msichana, kwa jina la Yesu unifate ukiwa nyumbani ama hapa. Usijiforce kupata mimba kwa mvulana ambaye haujamjua. Utalea mtoto peke yako. Wengine wanakupenda tu kwa sababu ya sura na maumbile. Ukishazaa, umekosa chakula, umeisha mwili, wanakutapika. Unajua ukizaa unafaa ukule maini, ukuleko supu none none, sababu na usipolewa vizuri hata inzi inaweza unaanguka. Huyo mtu hawezi kurudia tena. Uongo mkweli? Wanakupenda kwa sababu mama yako bado anakulisha. Mama, unaishi kwa nguvu za mama mzazi. Mama anakupako mia, unaenda unatengeneza nywele. Mama una bibi yako, mama ingine hawezi kupiga. Si nikwambia mama apigange mtoto. Anabweka bweka tu alafu anasema haidhuru. Unaenda unakula mturaa. Ukishaoleka ujue umekuwa kwa maisha magumu, hautaona shilingi 5 ya nywele, hautakula mturaa, utaanza kukonda. Na hii shida itaanza kuingia, mume wako aone kama si wewe ndiye alioa. Yeye alioa mtu mnono, umekuwaje mwembamba? Amesahau inafaa kulishe, maana hakukaa chini aulize mama mkwe, huyu ndiye anone, ulikuwa unamlisha aje? Unajua tunachukua tu wasichana wa watu, lakini hatukaangi chini kutojua majukumu na majukumu ya wazazi. Wengine wameandikiwa tu hata maziwa asubuhi. Si ni ukweli wa dada? Mmeandikiwa ng'ombe, maziwa inalipiwa kila mwezi. Huu mwili si kawaida. We mwenyewe unatoka huko na chupa moja.
Unaenda huko kwanza unachemsha kikombe nusu, unakunywa bila maji. Ndio upike. Unapika chai lakini unakunywa maziwa. Ni gharama. Itakuwa saa ngapi sasa umeenda kwa nyumba yenye mnang'ang'ania kikombe nusu wawili? So inafaa tuangalie majukumu yenye nawaambia haya. Usikimbilie hata kama unasema hakuna ndoa. Ndoa Mungu akikubahatishia iko, tukikuombea ipo. Lakini usikimbilie na usiruke chenye nakwambia, na usijipeleke mbio. Ujiforce kwa mvulana yote yule. Usijiforce kwa sababu ya mimba. Mimba haifanyangi kijana kukupenda. Mimba inafanyanga kijana kukutoroka. Nawaambia ukweli tu. Na ndio utakuta umeweka watu kwa mitego. Mama anti yako, mama yako, anti wa sijui wa wapi, atio endeni muongeleshe yule kijana. Na mliongea wangapi? Sasa wamekuwa watu watano, enda mniongeleshe. Na huyo mwenye mnaenda kuongelesha amevuta bangi. Anawaambia mnanitafutia nini? Mpeleke ujinga mahali mlifanya nini? Mlitoa. Sasa utafanyaje? Ndoa haikuangi ya lazima. Ndoa ni kwa neema na ni Mungu. Nikuulize swali lingine, niko kwa maisha ya ndoa. Mara ngapi ukiwa hapa msichana ukakutana na kijana kwa barabara siku ya kwanza, bahati nzuri ukampa namba ya simu, ukamwambia kijana, mvulana wangu, umepata ati rafiki, ukampa namba ya simu, hata hajafika nyumbani anakuanga amekupigia mara ngapi? Mara hata 10. Anakuuliza sasa umefika? Ai jameni, sasa umefika? Usiku kabla ulale anakutumia tu vitu twingi vile love, anakupenda. Anakuuliza umelala, hata saa 7 usiku anakuamsha. Anakuvideo call. Anakuambia anakupenda, ni vile hajapata chenye anataka. Siku anapata moja, ya pili unakuta ni blackout. Unapiga simu mteja hapatikani. Mpaka unamuuliza sasa ni wewe ndio unamtafuta sasa. Umelala, ngoja kidogo niko meeting. Na yuko meeting. Sasa wewe umegeuka ndio unatafuta yule maana chenye alitaka ashapata. Hawezi muona tena. Wapi? Utamuona wapi? Si mimi nawafundisha na nawaambia ukweli. Akishakupata mara ya kwanza utalilia kwa ukuta. Bahati mbaya usije ukawa umepata mimba, ndio utajua hujui. Na ndio nakwambia pima mbele dada. Si ati ya kwamba umepata mtu mara moja ndio mwanaume. Unaweza pata umepatikana. Jehova tukuzwe. Yeah. Alafu hayo mambo yanasababisha pia ina church. Wasichana huja, vijana huja. Usiwe na mbio. Wewe ambao umekuja, unajua wasichana wengi na wavulana wengi huanguka katika imani kwa sababu ya mbio. Hamjui ya kwamba hata shetani anakanga kanisani tayari kuwapokea. Unakuja we ni mwombezi, we ni mwimbaji, unakuja unaimba mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Utakuta hata mtu mwenye si mwimbaji, si mwombezi, anakutongoza kwa church. Unajua yeye hana kipawa. Na Mungu hata mhukumu, Mungu atahukumu wewe. Nikuulize, kati ya Adamu na Eve, Mungu alihukumu nani? Na Mungu aliita nani? Kwa nini? Yes, kwa sababu Adamu ndiye alikuwa na kipawa, Eve hakuwa na kipawa. Nataka kuambia mtu mwenye atakuangusha kwa neno ananga makosa, wewe ndiye unaitwa. Mungu anakuitwa Mary. Sikuoni kwa uimbaji unasema mtu aliyenipa mshirika ndiye aliniangusha. Mungu anakuuliza ulikuwa mjinga. Yaani huyu mtu ana kipawa kwa church. Hata we mwenyewe kwa akili yako unajua si muombezi. Unampenda kwa nini? Na kama unampenda muokoe kwanza, muokoke wawi.
Hata hujamuokoa ni unampenda. Kwa hivyo inamaanisha ulipokuja kanisani, ulikuja kanisani kwa njia ya kipawa, lakini ya kutafuta ndoa. Unajua kuna watu wengine wanaingia kanisani watumike ndio waoleke. Hiyo ndoa haidumu, haiwezi enda mahali. Kwa ajili ya kipawa haiwezi enda mahali. Ndio hapo sasa Mungu anakuuliza Adamu, Adamu, Adamu uko wapi? Unasema nimejifichako tu kwa vichaka. Kwa nini? Nimekasirika. Kwa nini? Nimekwazwa. Unajua kujificha kwa vichaka ni kujikwaza. Unajua anaongea hivyo na wengine wanasema si angetuombea tu tuende. Si angetuombea tuende. Sasa hiyo yenye anasema jameni, si angetuombea tu tuende. Sasa hiyo ndio dawa. Niliwaambia kitambo miaka 1980s tulikuwa na dawa inaitwa Malaria Queen. Hata sijui ilienda wapi. Ingekuwepo ndio ingeboesha hawa Gen Zs. Ukimeza moja mpaka uende utafute soda ya Coke, ya Fanta, ndio ipoeshe uchungu mwili yote ndani yote, lakini utapona. Imagine unajua ni chungu lakini unaenda kununua. Kwa hivyo lazima mjue haya mambo ni makali, lakini muyapokee tu. Mtaenda kunywa Fanta nyumbani. Jehova atukuzwe. Lakini nawaambia jambo la ukweli. Watoto wengi wanaanguka vipawa kwa sababu Mungu hadai wenye wamekuangusha. Mungu anadai wewe ambaye unaitumika. Mungu hawezi dai mshirika aje. Aje sasa. Ati mshirika amekuja huko. Wewe sasa, wewe na mshirika nani kiongozi? Inafaa ufanye nini? Inafaa umwambie brother, njoo, njoo dada, nataka uokoke. Alafu ndio tupate hii njia vizuri. Mambo ninayozungumza haya yatasaidia kanisa la kiroho. Alafu jua ya kwamba unapopata mtu wa kuoa ama kuoleka, usijifiche, hata awe kwa church. Endea pasa wa kiroho, maana watu wakipendana wanapendana. Endea pasa wa kiroho, mwambie ninaona kwamba nimepata huyu anataka kunioa, ama anataka kuoa huyu dada, ama huyu anataka kunioa. Pastor, unaonaje? Ni vibaya uende huko mfanye vitu upate mimba, ndio ukuje uambie pastor, huyu amenipa mimba. Shame on you. Wakati mlitongozana ulimwambia? Si mlijificha wawili? So ukitaka kuwa mwerevu vizuri, njoo kwa mchungaji mwambie, kabla tuende mbali, huyu anataka kunioa. Iko aje pastor? Unaweza tuombea? Ndeni pastor anzie pale. Akiona inafaa awaambie inafaa, akiona haifai atawaambia haifai. Lakini kwa sababu watu wengi hawataki kuambiwa haifai na inafaa, that's why wanapenda kufanya mambo yakishaonekana wanaleta kanisani sasa. Kwa sababu ni kutosikia na ni kutoelewa maandiko. Mimi najiulizanga swali hivi, kama wewe ni muombezi katika nyumba ya Bwana, tembea na muombezi katika nyumba ya Bwana. Naambia ukweli, utaona mkikuja sababu natembea na muombezi katika nyumba ya Bwana. Safari ni mbali, lazima mlinde imani.